العلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Mmefungua Bidayatul Hidaya. Haya, asema amma alhasadu, amma hasad, fahuwa, hiyo hasad, mutashaibun, ni yenye kutoa kitagaa, minashuhi, kutokamana na uchoyo. Fa innal bakhila, hakika bakhili, huwa alladhi, ni yule ambaye yabkhalu, yuwafanya ubakhili, bima, kwa kile ambacho, fi yadihi, kiko katika mkono wake, ala ghairihi, juu ya mtu mwingine asiyekuwa yeye. Washahihu, na mchoyo, huwa alladhi, ni yule ambaye yabkhalu, yuwafanya ubakhili, binicmati llahi, kwa neema ya Mwenyezi, kwa neema za Mwenyezi Mungu, wahia, na ilhali neema hizo, fi khazaini qudratihi, ziko katika khazina za kudara yake, la fi khazainihi, sio katika khazina yake, ala ibadillahi taala, juu ya waja wa Mwenyezi Mungu waliotukuka. Alimamu Al-Ghazali katika haya maneno, kulingana na ile hadithi tuliyoisoma, Mtume asema thalathun muhlikatun, shuhun muta'un wa hawan muttaba'un wa i'jabu almar'i binafsihi. Sawa. Alimamu Al-Ghazali asema amma alhasadu, hasad, fahuwa mutashaibun min ashuhi, hasad ni kitagaa cha uchoyo. Mutashaibun maana yake ni yenye kutoa kitagaa, min ashuhi, kutokamana na nini? Na uchoyo. Kwa nini atofautisha kati ya uchoyo na ubakhili? Alimamu Al-Ghazali atofautisha kati ya, kuna mtu ukasema fulani ni bakhili na ukasema fulani ni mchoyo, hivi vitu vile tofauti. Atofautisha asema fa innal bakhila, hakika bakhili, huwa alladhi yabkhalu bima fi yadihi, ni yule ambaye yuwafanya ubakhili na kilichoko mkononi mwake, ala ghairihi, juu ya mtu mwingine. Mwenyezi Mungu ankupa visenti viwili vitatu ni vyako, tofahamiana, ukawa hutaki kuwapa watu wengine, huo tutauita nini? Ubakhili. Washahihu, mchoyo, huwa alladhi, ni yule ambaye yabkhalu bi ni'mati llahi, yuwafanya ubakhili na neema za Mwenyezi Mungu, wa hiya, na ilhali neema hizo, fi khazaini qudratihi, ziko katika khazina za uwezo wake, la fi khazainihi, sio katika khazina zake, ala ibadi llahi taala, juu ya waja wa Mwenyezi Mungu. Mchoyo yeye iwafanya ubakhili Na kile ambacho Mwenyezi Mungu anataka kukupa wewe. Mimi nikitoa shilingi 100 nikikupa, nani amekupa? Ni mimi, si ndio? Nikikunyima itakuwa mimi ni bakhili. Lakini mchoyo ni yule ambaye aona ubakhili wewe pia upewe na mtu mwingine. Yaani mimi sitoi, na ikiwa kuna mwingine yakupa pia sioni raha upewe. Huyu nani huyu? Nani mkubwa kati ya wawili? Ha? Kati ya bakhili na mchoyo, mchoyo ni mbaya zaidi. Kwa sababu bakhili ni yeye azuia chake, lakini mchoyo yeye chake hatoi, na yule mwingine ambaye atakakupa pia nani? Pia na yeye pia husikia vipi, kwa nini fulani yuampa. Al-Imam Al-Ghazali asema fashuhuhu a'dhamu, uchoyo wake ni mkubwa zaidi. Walhasudu, na hasud, hasidi, huwa alladhi, ni yule ambaye yashuku, yawa uzito, alaihi, juu yake, inaamu Allahi ta'ala, kuneemesha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ala yashuku alaihi inaamu Allahi ta'ala min khazaini qudratihi, kutokana na khazina za kudra yake, ala abdin, juu ya mja, min ibadihi, kutokana na waja wake, biilmin, kwa ilmu, au malin, au mali, au mahabbatin, au mapenzi, fi qulubi nnasi, katika nyoyo za watu, au hadhin, au fungu, min alhudhudhi, kutokamana na mafungu. Yeye ni hasidi na yeye hana tofauti na mchoyo, kwa sababu na hasidi na yeye ni yule ambaye huona uzito neema ya Mwenyezi Mungu ikikufikia. Si kwamba kuneemesha yeye, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua tu akuneemeshe mali, ilmu, tufahamiana. Na haswa hii hasadi ya ilmu ndio hasadi mbovu sana. Ukimsikia shekhe yomtukana shekhe, sawa, usiamini yale maneno mpaka ufuatilie kwanza. Hakuna watu wanaopenda kuhusudiana kama ustadhi. Hakuna watu wanaopenda kuhusudiana. Yeye ni hasadi kwa maustadhi yakaribia, sijasema ndivyo, lakini yakaribia kuwa jambo la kawaida. Ukiketi mahali ukimsikia ustadhi yomsema ustadhi mwingine, yule hana kitu, yule kelele tu yule. Sawa, chunguza, utakwenda kukuta yule anayemsema mwenzake amwona mwenzake kuna mahali afika, yeye hajafika. Tafahamiana. Au mahabbatin fi qulubi nnas, kuna watu hasidi wao ukipendwa tu. Kwa nini wapendwa? Kwa nini wapendwa? Sasa mimi ufanyeje kama napendwa sasa? Dhahir, si uambie watu wasinipende na si uambie watu wakupende wewe. Sasa shida iko wapi? Basi Al-Imam Al-Ghazali asema au mahabbatin fi qulubi nnasi au hadhin, au fungu au fungu min alhudhudhi, kutokana na mafungu, hatta mpaka, innahu, hakika huyu hasidi, la yuhibbu zawalaha, yuwapenda iondoke hiyo neema, anhu, na huyu mja, wa in lam yahsul lahu, ingawa hakukupatikaniwa kwake yeye, min dhalika, kutokana na hilo, maslahatun, maslaha. Hasala, fi'li ya hasala haina majhuli katika lugha ya Kiarabu. Fi'li ya hasala haina nini? Hasala amepata, hasala imepatikaniwa. Yahsulu yuwapata, yahsulu yapatikaniwa. Ishikeni vizuri, hii ni fi'li ambayo haina nini? Majhuli. Wewe utaangalia siyaqul kalam, angalia kama hapa tumesoma wa illam yahsul lahu, ingawa hakukupatikaniwa kwake yeye, si majhuli hiyo, lakini tumesoma kwa nini? Kwa yahsul, kwa sababu haina majuhuli yake. Wa illam yahsul lahu min dhalika maslahatun, ingawa hakukupatikaniwa kwake yeye kutokamana na hilo maslahatun, maslaha yoyote. Dhahiri, huyo ndiye hasidi. Yani wewe ukose, hata kama mimi sitofanya nini, sitopata. Hadhiri, almuhimu na wewe ufanye nini? Yani katika watu waliokosa tuwe tuko ngapi sasa? Tuko wawili, mimi na wewe. Lakini upate wewe mimi nikose, hapana, hapana, hapana. Wa hadha muntaha alkhubthi, wa hadha, huu ni mkomeo wa uchafu.
Dhahiri nyinyi mwakijua kile kisa cha yule mfalme aliyewaita watu wawili akawaambia, wewe omba utakachokiomba wewe mwenzako nitampa mara mbili utakachoomba. Yule mmoja ni hasidi, basi yule mwingine akaomba, yule mmoja muhimu mimi nipate tu, mimi nataka nipate gari, nipate nyumba, nipate hivi, nipate hivi. Mwenzangu apewa hata mara tatu. Akaomba. Alipokuja yule mwenzake akafikiria, da, mimi nikiomba nini wewe utapewa mara mbili? Akaambia mimi naomba afadhali nitoboe jicho moja ili mwenzake atoboe na mangapi? Wewe ni hasidi wewe. Katika visa ambavyo zungumza sana kuhusu mambo ya hasidi ni hii. Falidhalika, kwa ajili hiyo, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhasadu, hasad, yaakulu alhasanati, yala mema, kama taakulu naru alhataba, kama unavyokula moto kuni. Fahimtum ya shabab? Walhasudu, na hasud, hasud ni mubalagha, hasud faul jamu ya mubalagha. Walhasudu, na hasidi, huwa almuadhabu, ni mwenye kuadhibiwa, alladhi, ambaye la yurhamu, harehemewi. Hasidi ni muadhabu, yuadhibiwa, la yurhamu, hafanyi nini? Harehemewi. Sawa. Ni wafikiri yuadhibiwa dunia akhera? Hapa duniani, ili kwamba kila mwenzako akipata wewe waungulika, ni adhabu tosha hiyo. Wala yazalu, wala haachikuwa, fi adhabin daimin, katika adhabu ya daima, fi dunia, katika dunia. Kwa nini? Fa inna dunya, hakika dunia, la takhlu, haitafaraghi qattu kabisa, an khalqin kathirin, na viumbe wengi, min aqranihi, kutokana na marika zake, wa maarifihi, na anaojuana nao, mimman, kutokana na wale ambao an'ama Allahu alaihim, ameneemesha juu yao, biilmin, kwa ilmu, au malin, au mali, au jahin, au cheo. Sasa manake hasidi siku zote yuadhibika, hakuna namna ila utakaoishi nao katika wao lazima kutakuwa tajiri. Katika wao kuna mtu atakuwa yupendwa na watu wale wanaoishi nao. Katika wao kuna katika hao wanaoishi nao kuna mtu Mwenyezi Mungu atampa heshima, akiingia mahali watu wamheshimu. Katika hao wanaoishi nao kuna mtu Mwenyezi Mungu amemjalia, yani namna, hakuna namna mtaishi mahali eti wote wanchukiwa, wote maskini, wote hawapendwi, wote, hakuna hiyo. Sasa wewe kama ni hasidi, si utaumia sana? Ni adhabu tu, maanake ukimwona mwenzako yuendelea, wewe waungulika. Bwana Idi, wasikia maneno? Bwana Idi, wasikia maneno? Sisema wewe ni hasidi. Nataka tu attention yako iwe hapa kwangu hapo, usikize mimi. Fala yazalu, haachikuwa, fi adhabin daimin, katika adhabu ya daima, fi dunia, katika dunia, ila mautihi, mpaka kufa kwake. Wala adhabu al-akhirati, na wallahi adhabu ya akhira, ashaddu, ni kali zaidi, wa akbaru, na ni kubwa zaidi. Bal la yasilu al-abdu, bali hafiki mja, ila haqiqati al-imani, kwa hakika ya iman. Bal la yasilu al-abdu, bali hafiki mja, ila haqiqati al-imani, kwa hakika ya imani, ma lam yuhibba, mwida hajapenda, lisairi almuslimina, kwa waislamu wote, ma kile ambacho yuhibbu linafsihi, yuwaipendea nini nafsi yake. Bali yambaghi, bali yatakikana, an yusawiyahum, awe sawasawa na wao, fi sarrai, katika furaha, wadharai, na madhara. Falmuslimuna, waislamu, kalbunyani alwahidi, ni kama jengo moja, yashuddu ba'dhuhu ba'dhan, lakaza baadhi yake baadhi nyingine. Sasa mashekhe, wakaljasadi alwahidi, na kama kiungo, ni kama kiwiliwili kimoja. Idha shaka minhu, zama kikishtakia kutokana na hicho kiungo, hivyo huo mwili, udhun, kiungo kimoja, ishtaka sairul jasadi, hushtakia mwili wote. Fa in kunta, ukiwa, la tusadifu hadha, hulipati hili, fi min qalbika, kutokana na moyo wako, fashtighaluka, kujishughulisha kwako, bitalabi takhallusi, Kwa kutaka kuokoka anil halaki, na maangamivu, ahamu, ni muhimu zaidi, minashtighalika, kuliko kujishughulisha kwako, binawadiri lfurui, kwa nawadiri za tandu, wa ilmi lkhusumati, na ilmu za utesi. Amalizia Imamu Al-Ghazali asema, ikiwa katika moyo wako umejitafuta ukaukuta bado moyo wako una hasadi, sawa, haijatoka, basi kujishughulisha na kuusafisha moyo wako ni bora kuliko nini? Kuliko kujishughulisha na mambo ya fiqh, kuliko kujishughulisha na masala ya utesi utesi, ilmu za utesi, ilmu za mijadala, wewe kila mahali wataka uonekane bingwa. Asema ikiwa wakuta bado una hasad, kujishughulisha na kusafisha moyo wako ni bora kuliko kujishughulisha na nawadirul furu'i na ilmi lkhusumat. Inshallah leo tumeisoma hasad, kesho itakuwa tukisoma nini? Tukisoma ria. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.